Jua sisi binadamu tunapambana sana kutafuta pesa, lakini mi nachojua ni kwamba hela kupatikana, kila mtu ana wakati wake wa kuipata, lakini shida inapokuja ni heshima ya pesa. Yaani inapotokea pesa ukaipata, ninatakiwa tuiheshimu sana. Amini mwanangu, nakwambia hela ukishapatikana ukashinda kuheshimu, alafu ile hela ikapotea, mwanangu, hela ikipotea kuirudisha ni ngumu sana, kwa sababu tumeshuhudia wengi kwenye maisha, unakuta mtu anasema alikuwaga nazo. Ndo lazima uelewe kwamba hela unapoipata hakikisha unaiheshimu sana mwanangu. Yaani sio pesa tu, yaani maisha, niseme tu maisha kiujumla. Yaani inatokea muda unaishi maisha fulani hivyo unakuta umeyatengeneza yamekuwa vizuri, inatakiwa umshukuru Mungu na uishi kwenye hayo maisha kwa adabu, kwa sababu siku yatakapogeuka kuja kuyarudisha kwenye mstari mwanangu, hiyo sio kazi nyepesi sana. Ye mwanangu, naomba tu, yani kwenye maisha ili tuweze kuishi ni lazima tuwe na heshima na tuwe na adabu na pesa. Tukifanya hivyo hakuna kitu kitashindikana. Hivyo tu mwanangu, inawezekana tukiamua.